Mpira wa kurusha kuelekezwa Azam, jukumu ni la Nixon Kibabage kwa Anise Ora, anapita katikati yao. Anise Ora inakatwa tena, pasi ya keke wa Selemani Mwalimu. Selemani anakataa Aishi Salum Manula, lakini Libasi Geja anaupeleka mpira nje, inakuwa ni Aishi Manula anaingia kazini. Ngoja tuone, inawekwa tena kona ndani huko, Aishi Manula anaipaka mafuta na kuondosha. Ukiwa umeundwa na Simba, watu wawili wakiwa nyuma ya mpira. Himidi Mao ilikuwa ni ya moto na haikushangazi kuona umemtoka Tanja Mama. Kona ya Azam FC, Aba Abel ameweka ndani huko, anacheza Tanja Kasali, unatolewa nje, ni goal kick. Anamshughulisha Tanja Mamatu Kasali ambayo kwa mara nyingine tena ilimlazimu kuwa imara ili kuisalimisha Simba. Angalia ilivyokuwa kazi mahiri ya mlinda mlango nambari 1 wa wekundu wa Msimbazi Simba, Himidi Mao. Nado Fei ameukata ule mpira na umefika kwa Pascal Gaudence Msindo. Idi Nado, jaribio lake linakwenda nje. Idi Nado ameupoza, umepoa na ukapoa tena. Idi Nado, Faisal kwa Pascal Msindo, pasi ya kudribo mbele ya Himidi Mao Mkami, akafanikiwa kuondoka kwa Himidi Mao, lakini mlinzi wa pili alikuwa ni Pascal Msindo ambaye aliona ni bora mpira uende Libasi Gueye yabaki, na ikawa hivyo. Amegeuka mbele ya Lusajo Mwaikenda, anapita Anise Ora, anawekwa cross ndani huko, anaikamata Aishi Salum Manula, anaiweka Faisal Himidi Mao, anacheza kwa kichwa kile inakataliwa. Shomari kwa Libase Gueye, Libase Gueye ameucheza Aishi Salum Manula, fantastic save Manula. Kiwango chake bado ni cha kuzungumzwa katika nchi hii. Amefanya save ya maana mno ya kuinusuru Azam FC dhidi ya jaribio la mguu wa kushoto la Libase Gueye. Chama anacheza kona ndani huku, anacheza tena Aishi Manula. Faisal, jaribio lake linakwenda nje, na kabla ya kubase Gueye, jaribio lake linakwenda nje, ni goal kick. Ura anaekewa tena Anise Ura katika nafasi, yupo Clatous Chama, lakini mpira unapita mbele yake, bado Libase Gueye kwa Chama, amekataa Aishi Manula. Pasi ya Alassane Kante, angalia pasi ya Anise Ura ilipita kwa Chama, lakini ikamkuta Libase Gueye ambaye aliiweka tena kwa Chama. Jaribio la Triple C likapanguliwa. Kona ya Libase Gueye, anacheza Aishi, weka ndani kumtafuta Deriek, umeguswa tena, bado Selemani Mwalimu anapambana, wanakataa Azam. Aliyekewa Rushan Deriek akakataa Jason Fuentes, na wakajitoa sadaka walinzi wa Azam kuhakikisha kwamba Azam inasalia salama. Alikataliwa Yusuf Kagoma asiwe huru kucheza mpira ule. Dakika ya mwisho kabisa ya mchezo huu, cutback pass ya Shomari Kapombe akashindwa kuitumia vyema Libase Gueye wakiwa pamoja na Anise Ora. Dakika 90 za dabi ya Mzizima katika uwanja wa Azam Complex zinakamilika na zikikamilishwa na kipenga cha mwamuzi Ahmed Arajiga. Kama ilivyokuwa katika dabi ya Dar es Salaam, Azam FC wamegoma kabisa kufungika, wamegoma kabisa kupoteza mchezo. They are still unbeaten, na Simba imeshindwa kuvuna alama tatu dhidi ya Azam msimu huu.